Usiku wa kuamkia tarehe 31 Yanga ilizindua jezi zake maalum kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika, na siku inayofuata mjadala ukawa ni jezi za Yanga. Watu wachambuzi pamoja na wadau mbalimbali wakawa wanazungumzia jezi za Yanga, wengine wakisifia, wengine wakikosoa, hasa jezi ile ya nyumbani wakifananisha na jezi ya timu nyingine. Lakini ilikuwa tofauti kwa upande wa Ahmed Ally, msemaji wa Simba. Yeye hakuposti kitu chochote, hakuzungumza chochote kuhusiana na jezi, hata jezi ya Yanga ambayo inafananishwa na timu nyingine. Yeye baadaye akaposti kwamba hana cha kuposti, amesema tangu asubuhi sina cha kuposti. Lakini baadaye akaibuka na posti nyingine akasema hatimaye nimepata cha kuposti, gemu yetu ya Alliance vs Simba Queen itakuwa mubashara kupitia Simba App kuanzia saa 10 jioni kutokea uwanja wa Nyamagana Mwanza. Yeye amepromote zaidi mechi yao ya Simba Queen pamoja na Alliance Girls, lakini kuhusiana na jezi za Yanga anasema hana cha kuposti. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba wamekosoa, na hao ndio wamekosoa kwa kusema jezi ya Yanga inafanana na timu nyingine, yani Yanga wameiga jezi nyingine. Na jezi hizi za Yanga ambazo zitatumika katika kombe la shirikisho barani Afrika usiku ule ilienda sambamba na Yanga kuingia mkataba na kampuni ya Haya wenye thamani ya bilioni 1.5. Mashabiki wa Simba wao ndio wamekosoa zoezi hili la Yanga, lakini tofauti kwa msemaji wao Ahmed Ally, yeye amesema hana cha kuposti. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.